Wetu na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa tunaona kwa sisi tumetokea katika usemo wa Mungu, katika sentensi ya Mungu. Mungu aliwaza niumbe binadamu kiumbe anayefanana na mimi. Maandiko yanasema mwanadamu akaumba kwa taswira ya Mungu, yaani kwa mfano wa Mungu. Sasa kusudi la kumuumba mtu duniani ni nini? Kusudi la Mungu kumuumba mtu duniani ni nini? Kusudi la Mungu kwa ajili ya wewe kukupa pumzi, kukupa uhai, kuraundi mitaka yako. Kusudi lake ni nini? Hakuna mtu amezaliwa kwa bahati mbaya hapa. Hata kama kutane na mwewe barabarani, hakuna mtu anayezaliwa kwa bahati mbaya. Kila mtu anayo kusudi lake hapa duniani, na hatuwezi kufanana hata siku moja. Mimi siwezi kuwa kama mzee wangu, wala mzee wangu hawezi kuwa kama mimi. Na ndio maana tunalo kusudi mbili tofauti. Wote hatuwezi kushika maiki. Fadhili zake Mungu ni kubwa. Kila mtu ana kusudi lake hapa duniani, lakini lipo kusudi moja la general la watu wote. Lili kusudi ambalo kila mtu yote aliyezaliwa ni lazima alifuate au alifanye. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake 26 na 27,